Mstatili unaitwa Beyonce, mtoto wa raisi. Kama unavyoona magari kadhaa yana cruise kuelekea kunako jumba moja hivi la kitajiri kwenye mitaa fulani hivi ya kishua sana. Kama unavyoona magari ndio yanaingia hivyo hadi ndani kama hivi. Hili ni jumba moja la kifahari sana nchini Ghana na movie hii ilitoka mwaka 2006. Mabodyguard wanashuka faster, fungua mlango, mtoto anashuka, toto fulani hivi jeupe kama mbao ambayo haijapakwa varnish. Huyu ndo Beyonce mwenyewe, mtoto wa rais wa Ghana wa kuitwa Bill, anaingia straight kabisa hadi kwenye nyumba yake. Anafika ndani, anafungua chupa ya kinywaji fulani hivi cha thamani sana. Inaonekana gharama ya hiki kinywaji usipoangalia, ukikipasua sehemu, kama ukikutana na kiko kwenye meza club ukapasua hiki kinywaji, inawezekana ukoo wako wote wakashindwa kukuchangia kufikia gharama ya hiki kinywaji. Vitu fulani hivi expensive kama unavyoona, madecoration fulani hivi ya kiroho mbaya. Hapa hakuna kitu chochote cha maana sana, kwa hiyo tunapeleka mbele hadi sehemu ya msingi. Let's go. Kama ingekuwa sio mimi kujiongeza kupeleka mbele, tungetumia dakika 5 kumwangalia Beyonce akiambaambaa kwenye jumba lake kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kubadilisha nguo. Beyonce anabadilisha nguo, anatupia t-shirt moja hivi kubwa oversize limeandikwa NYC. Upande wa pili kuna dada anakuja na gari ambaye ni rafiki wa Beyonce. Sasa huyu ni mtoto wa spika wa bunge anaitwa Lilian, anaingia kwenye jumba la Beyonce, wanaanza kupiga story like,
Shosti, unaweza ukawa muwazi kwangu, yaani uniambie ukweli, ukweli mtupu. Ndiyo, nitakwambia ukweli. Nadhani mimi nafaa kuwa kiongozi serikalini, yaani nikiamua kugombea ubunge nitaweza? Ndiyo, unaweza.
Una kila kigezo, sitanii shoga yangu.
Natamani sana kuwa mbunge, lakini baba yangu ananiambia niachane na masiasa, na bila sapoti ya dadii sitoboi shoga yangu. Mshawishi babako shosti, deka, nuna, mbembeleze we, na akikataa, mimi ni mtoto wa spika wa bunge, tutatumia cheo cha babangu kusababisha uende bungeni, si unajua tena. Wow, shukrani sana rafiki yangu, yani you are my BFF, BFF, BFF.
Upande wa pili kuna mdada ambaye anaonyesha kuwa yu mwenye mawazo, anawaza ile funguo nimeiacha mlangoni au nimekumbuka kuichukua. Wakati mdada anawaza, kuna gari inatembea kwa spidi ya ajabu, inapaki mbele like wuuu, mbele ya gari nyingine. Shuka mshikaji fulani hivi akiwa amevalia black and white kama kunguru, chomoa bomba kwa kono lake la kulia. Oye oye boya, kwani umesimamisha gari mbele yangu? Toa hela. Hela gani? Pa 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 pa. Bomba zinalia. Chezea bomba, chezea bomba. Mshikaji anachukua briefcase nyeusi kutoka kwenye gari, weka kwenye gari yake. Mwanadada anakimbia, anajificha hivi. Mshikaji anawasha gari, vum, anateleza spidi 120 kama ngwea na Chidi Benz. Mwamba anaambaamba kwenye ground kama mende aliyelala kifudifudi. Dada anamwangalia, anaona ngoja nikimbie bana, kuepuka matatizo.
Nisaidie, nisaidie, msaada, msaada, nisaidie. Sister, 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 nisaidie. Sister, nisaidie, sister, sister.
Anakumbuka story ya kwenye Bible ya Msamaria mwema aliyeachwa njia panda, anaamua kurudi kwa ajili ya kumpa msaada huyu mkaka, ndo kupona pona kwake.
Anko, usiongee kitu chochote, usiongee kitu chochote. Ngoja kwanza niite taxi, naita taxi anko, sawa? Anko, naita taxi, naita taxi.
So taxi inakuja, wanambeba mwamba, wanampeleka straight hadi hospitali. Wanafika hospitali, wanamlaza kwenye kiti ile, amelala kwenye kiti like pa. Nesi wa zamu anajitokeza, anasema nani kamleta huyu mtu?
Aliyemleta yuko nje na dereva taxi wanatafuta chenji. Mimi hapa ndo niliyemleta.
Natumaini utakuwa umekuja na polisi ripoti.
Polisi ripoti? Hapana.
Samahani, hatuwezi tukamtibu bila polisi ripoti. Na kushauri uende sasa hivi kituo cha polisi kachukue hiyo polisi ripoti. Bila hiyo hatuwezi tukamtibu.
Nesi, unamwona kabisa huyu kaka yuko kwenye hii hali mbaya, unaniambia kuhusu polisi ripoti. Kwa nini msimtibu huyu? Atakufa huyu, atakufa.
Kitu pekee ambacho tunaweza tukamsaidia huyu kaka kwa sasa hivi ni kumpa huduma ya kwanza. We wai tu hiyo polisi ripoti.
Nesi, kuweni na huruma, nesi, kuweni na huruma. No reform, no election. Ah, sorry. Hatuwezi tukafanya kitu chochote kwa sasa. Ni against the rules jamani. Sheria ndo iko hivyo dadangu. Naombeni mnielekeze kituo cha polisi kilicho karibu na hapa please.
Unashuka hivi kushoto, kulia, shwanshwa, maduka maduka, unakuwa umefika.
So msisteri anatoka nduki nduki hadi kituo cha polisi. Anafika nje, anakutana na mapolisi, wanapiga story kuhusiana na mipira, wanabishana bishana kuhusiana na mpira wa miguu, nani atachukua EPL mwaka huu na vitu vingine vinaendelea.
Sasa hizi afande.
Salama, habari yako?
Salama afande.
Tunaweza tukakusaidiaje?
Nimeambiwa nije kuchukua polisi ripoti na mgonjwa wangu yuko hospitali.
Ripoti kuhusiana na nini?
Ajili ya mkaka aliyepigwa risasi na majambazi.
Unataka kutuambia hilo mtu lipigwa risasi na mapolisi, sio?
Hapana afande, huyo mkaka nimemwona kabisa, nimeshuhudia tukio zima, majambazi wamempiga risasi, nimempeleka hospitali, sasa hivi yuko hospitali anakaribia kufa, na wameniambia nije nifuate polisi ripoti.
Unataka kuniambia umeona kila kitu, sio?
Ndio afande.
Majambazi wako wapi?
Walipanda gari wakaondoka.
Yaliondoka kuelekea wapi?
Afande, mimi nitajuaje walikoelekea sasa?
Kwa hiyo hilo limtu lako liko wapi?
Nimekwambia yuko hospitali.
Ulitakiwa kuja nalo hapa kabla hujalipeleka huko hospitali. Singelitanguliza hospitali. Hatuwezi tukaandika ripoti ya mtu ambalo hatujaliona. Kwa hiyo madam, nenda kalichukua hilo limtu ulilete ndo tuliandikie ripoti hapa. La sivyo kazi ni bure.
Afande, huyo kaka yuko kwenye hali mbaya sana, anavuja damu mwili mzima, kapigwa risasi kama zote. Naombeni tumtafute namna ya kumsaidia. Mimi nikimleta hapa atanifia njiani jamani. Naombeni nisaidieni, kuweni na ubinadamu maafande, na nyie pia ni watu mjue kuna leo na kesho.
Hatuwezi tukavunja sheria kwa sababu ya mtu limoja. Lilete hapa alafu ndo tutajua tutalisaidiaje. Hivyo ndo ambavyo iko, ni sheria dada, ni sheria.
Basi naombeni mmoja wenu anifuate hospitali tukaandikie huko huko.
Unatufundisha kazi, si ndio? Unatupangia cha kufanya. Naomba ondoka my friend, kabla sijakasirika nikakuweka ndani huko nikakupakazia kesi. Tembea. So swala la police report linashindikana, mdada anarudi zake hospitali.
Wameniambia nimpeleke hadi polisi kwanza wamuone ndo waandike hiyo police report.
Dadangu kwa hali yake atoboi kurudi polisi jamani, atakufa huyu bila hiyo polisi report nakwambia. Mshikaji anatema damu kama zote. Dada yetu anaendelea kumbembeleza nesi amtibu hivyo hivyo bila hata hiyo police report. Nesi anagoma, mwisho wa siku anaamua kuondoka na mgonjwa wake, lakini wakati anaondoka kuna nesi mwingine anamwonea huruma, anampa kijikaratasi chenye maelezo ya sehemu ambayo huyu kaka atatibiwa bila hata hiyo police report. Dada yetu anafanikiwa kumpeleka mshikaji hospitali. Baada ya hapo anaanza kurandaranda kuambaambaa mitaa ya Ghana kwa ajili ya kuwatafuta ndugu wa mshikaji. So anazunguka huku na huku, huku kijua cha Accra Ghana kikimchoma kweli kweli. Mwisho wa siku anafika sehemu ambayo mshikaji anaishi.
Samahani, hapa ni nyumbani kwa kina Raj Johnson. Ndiyo, nikusaidieje? Asante Yesu. Raj alipigwa risasi na majambazi barabarani, so nikamchukua nimempeleka kwenye hospitali fulani hivi local chemist iko somewhere. Nipeleke, nipeleke, nipeleke. Mbibi, mbibi, nipeleke haraka. Haya, twende.
Wanaitekenya gari hadi hospitali. Wiki tatu baadaye, mama na dada yake Raji wanaambaambaa kwenye nyumba kumtafuta Raji alipo. Wanakutana naye amekaa hapa kwenye garden kinyonge. Mama yake anamuuliza,
We Raji, una tatizo gani? Mbona umekaa kinyonge sana? Hauko kawaida kabisa yani. Tofauti kabisa na unavyokuaga siku zote.
Najua mama, najua.
Una tatizo gani?
Mama, umeyumba kinoma, umeyumba. Yaani mtu ameokoa maisha yangu, umeshindwa hata kuchukua namba yake ya simu kweli? Namba ya simu kweli mama, namba, namba, namba kweli namba.
Shh. Usinifokee mimi. Haya, niombe msamaha sasa hivi.
Nisamehe. Lakini mama, ungeomba hata namba. Yaani mtu amesaidia maisha yangu. At least ungechukua namba, ningeweza hata kumpigia kumshukuru kwa kunisaidia mama.
Bro, usipanic. Kwa sababu yule mdada tayari anafahamu unapoishi na uhakika ndani ya siku mbili tatu atakuja mwenyewe kukutafuta. Usinune bro wangu eh.
Alright. Naombeni niwaache kidogo.
Mshikaji anaondoka, ila kimoyomoyo anamlaumu mama yake kinoma. Anamuona mama yake amefanya kitu fulani hivi cha kiwaki sana, hajafanya assist fulani hivi mujarab, kazingua. Mwanetu anaamua kupitapita mitaani kwa ajili ya kumtafuta yule binti, ile mitaa ambayo walikutana for the first time siku ya incident. So anashuka hapo, anakuwa anamtafuta, anaulizia watu mbalimbali. Bro, bro, samani bro, samani bro, samani, naomba nikuulize kitu. Haujamuona binti fulani hivi ana nywele nywele zinacheza cheza fulani hivi black black, kimo kama hiki hapa, yani ana kiuno 30, hips 44. Ah bro, mimi sijamuona. Da, anapenda kuvaa suruali za jinsi hivi. Ah, sijamuona bro. Da. Harakati za kumtafuta binti zinafeli. Raji anarudi nyumbani akiwa yu mwenye huzuni. Usiku anachili hivi, anatumia dakika kadhaa kumwaza binti. Uko wapi we dada? Uko wapi? Na kuona kwenye mawazo yangu unarukaruka huku ukiwa kwenye gunia kama unakimbia mbio kwa ajili ya michezo, somo la stadi za kazi, unarukaruka kwenye gunia dada, uko wapi? Wakati mwanetu Raji akiwa kwenye mawazo mazito, simu yake inaita. Ni Motorola, kipindi hicho ndo zilikuwa ni simu fulani hivi za watu waliojipata. Inaita, anapokea, kupokea hivi simu, upande wa pili inasikika sauti ya rafiki yake ambaye anaitwa Bobby. Ni mtu wa kupati, ni mtu wa bata sana. Bobby anamwambia, oya we boya, uko wapi? Kina happen, kina happen, kama vipi njoo kiwake niko club. Mshikaji anasema, ah, mwanangu mimi tayari nishavaa nguo za kulalia, siwezi nikaja hiyo pande uliopo, mimi nataka nilale. Oya mwanangu njoo mwanangu, kata dakika chache mwanangu, kina happen, kina happen mzee. Oya watoto kama wote mwanangu, vitu vyako viko kwa wingi. Mshikaji anaona basi fresh, nitatimba hapo ndani ya dakika chache. Oya, tunadondoka zetu club, club imeshona kichizi, watu wana dance. Change kibak, change kibak, weka pale pale juu ya kabati. Change kibak, change kibak, weka pale pale juu ya kabati. Bruno kanunue samaki. Wewe, wewe, we, twende. Kamata chini, kamati ya chini, we, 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 we. Ni mwaka 2006, kipindi hicho klabu za Ghana zilikuwa hazina tofauti na klabu za Njombe. Tofauti yao kubwa ilikuwa ni klabu za Njombe kwa sababu kuna baridi, DJ huwa anakuaga na jiko la mkaa pembeni, anaota moto huku anapiga magoma, lakini huku ilikuwa tofauti kidogo. Ghana watoto wanayarudi dance kichizi. Mara ghafla MC anachukua mic, anamwambia ladies and gentlemen, are you ready? What? Yeah, are you ready? Up it up for the queen of soul music, Queen Sisi. Watu yeah! Makofi yanakuwa mengi. Ghafla anadondoka mtoto Ciara huyo hapa. So, Ciara ana drop kwenye stage akiwa na bendi yake, anaanza kuimba,
nataka niwe na wewe jambazi, nataka tuwe na watoto wezi, nataka tuishi wote polisi, nataka niwe na wewe jambazi.
Upande wa pili Raji yuko na mshikaji wake Bobby anakwambia, oya, huyu ndo demu ambaye nilikuwa namtafuta siku nzima ya leo mwanangu. Huyu ndo demu ambaye alinisaidia nilivyokuwa nimepigwa risasi na jambazi, akaniokoa akanipeleka hospitali na leo niko hapa. Ni huyu, ni huyu. Mshikaji anamwambia, ni huyu, una uhakika ni huyu mwanangu, ni huyu nilimaki. Ulimaki mwanangu, ulikuwa uko kwenye accident, umepigwa marisasi kama yote. Ndio huyu man, amini kwamba baada ya hapo Ciara ana perform hapo, anamaliza performance yake, show inaisha. Baadaye Raj anamfuata mtoto Ciara, wanabadilishana namba, maisha mengine yanaendelea. So kesho yake inafika, Raj bila kupoteza time anaelekea kunako kitaa cha kina Ciara, anapaki ndinga outside, wana drop.
So guys, hapa ndo nyumbani kwetu, ndio hapa. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Debbie. Hi.
Hi Debbie, nafurahi kukufahamu. Mimi naitwa Raj, Raj Johnson. Yule ni rafiki yangu anaitwa Bobby.
Hi Bobby.
Hi.
Jamani, karibuni ndani. Debbie, naomba tuletee vinywaji.
Ah, asante, asante. So Raj anapafahamu nyumbani kwa kina Ciara kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo siku inaisha. Siku nyingine kwenye shopping mall, mtoto wa rais akiwa na bodyguard wake amekula suti nyeusi kirombaya, anafanya fanya shopping hapo kwenye mall. Ghafla wakati anafanya shopping, anaangalia upande wake wa kulia, anakutana na mkaka mmoja hivi handsome kichizi, anamwangalia kiwiziwizi, anaangalia bidhaa, anamcheki tena, anakuta kaka anaita kweli kweli. Mtoto wa rais aulizii bei, anamwambia tu huyu mdada wa supermarket, nataka zile nane zenye rangi tofauti tofauti, nataka hizi sita. Mdada anakuwa anaandika, so anampita huyo mkaka, wanaendelea kufanya shopping, wanaelekea upande wa pili. Raji anaendelea kumuunga mkono MC Eliud Samuel kwa kununua mataulo ya njano na orange.
Huku akisukuma kitoroli upande wa pili, mtoto wa rais anaendelea kupoint vitu anavyotaka kununua, anatembea anatembea, ghafla wanakutana face to face na Raj. Mtoto wa rais anampita, bodyguard yuko nyuma kiroho mbaya, bado anaendelea kuchunguza hatua mbalimbali kuhakikisha hakuna mtu ambaye anambugdhi mtoto wa rais. Raj anakutana na kijitabu kidogo hivi, anakiperuzi peruzi huku akiangalia kina nini yaliyomo ndani yake. Upande wa pili mtoto wa rais anamtazama Raj kwa kijicho pembe, anammezea mate. Raj hana habari, anaendelea kumove huku akiwa na shati lake hivi la kipaimara lenye mistari mistari, na maisha mengine yanaendelea. Mtoto wa rais na Raj wanapishana kama mara tatu hivi kwenye supermarket. Mwisho wa siku uvumilivu unamshinda mtoto wa rais, anaamua kuweka pride pembeni na kujisogeza taratibu hadi alipo Raj kwa ajili ya kusema naye mawili matatu.
We mkaka, mambo.
Poa.
Nimependa harufu ya perfume ambayo unaitumia, yaani supermarket nzima inanukia. Unatumia perfume gani?
Kurusumu, perfume za kuburuza zile. Unaburuza buruza kwenye shati.
Ah, nice. Inanukia vizuri. Naitwa Beyonce, ni mtoto wa Rais Bill.
Nilijua tu nishai kukuona sehemu na kuonaga kwenye TV bwana, haina haja ya kujitambulisha. Hata juzi kati hapo nimekuona kwenye TV usiku. Naitwa Raj, nafurahi sana kukutana na wewe.
Hata mimi pia.
Hapana, mimi ndo nina furaha.
Hey. We ni mkaka mzuri sana. Mzuri kichizi yani.
Asante.
Naomba nikulipie tafadhali.
Niko sawa, niko sawa, nimejipanga, nitajilipia mwenyewe.
Hapa naomba nikulipie please.
Hapana, hapana, mimi nitajilipia mwenyewe. Haya, kwa kuwa umenilazimisha sana, shukrani sana, asante.
We Mwarabu fighter, Mwarabu fighter, fanya haraka. Yeah, so this is my business card. Ningependa tukutane tena wakati mwingine tupige story bila hata distraction kama utojali. Nitafurahi sana ukinipigia.
Nitakucheki, nitakucheki.
Make sure unanipigia please.
Usihofu. Mwanetu Raji anakutana na Zali la Mentali, kakutana na mtoto wa presidana, wamepeana namba. Wewe tatizo lako linalosababisha usikutane na watoto wa kishua, unashinda sehemu za ajabu ajabu. Wewe unafanya shopping Vingunguti, unafanya shopping Manzese, wewe unafanya shopping Buguruni Machinjioni. Utakutanaje na mtoto wa president sehemu kama hizo? Jiongeze wewe, mara moja moja wewe unaenda sehemu kama Mlimani City, eh? Sehemu kwenye ma shopping mall. You already know what it is, eh? O, kesho yake mtoto wa rais anampakia Raji kwenye msafara wa magari kadhaa, anamleta hadi kwenye nyumba yake, wana drop like this, walinzi kama wote wamekula beauty black, mtoto kapendeza kama hivyo, anawaka. Raj siku hiyo anafunguliwa mlango, vitu ambavyo hajazoea kabisa. Sio poa. Mtoto wa rais anaishi kwenye nyumba fulani hivi ni kubwa, nyumba ina uwanja kama wote, yani kutembea tu kutoka kwenye gari hadi sebuleni kwenye nyumba ya huyo mtoto wa rais unachukua dakika kadhaa, yani unaweza ukatamani hata uagize bodaboda akupeleke kutoka kwenye gari hadi sebuleni. Nyumba ina kila kitu mwanangu, nyumba ina swimming pool, ni kama hotel si hotel. Nyumba yani vikorombwezo vyote unavyovijua wewe iko navyo. Mtoto kamshika mkono Raj, wanatembea hatua kwa hatua, huku Raj anashikashika ukuta na nini, haamini anachokiona. Shuka ngazi namna hiyo, wanatembea wanaelekea kunako sebule ya nyumba ya mtoto wa rais. Bado hawajafika ujue, bado naongea maneno yote haya, wanaendelea kuzunguka. Uwanja ni mkubwa, haya ni matumizi mabaya zaidi ya ardhi kuwahi kutokea. Wanaendelea kushuka shuka tena na kushuka tena na kushuka tena hadi waje wafike, tutakuwa tayari tushachoka. Walinzi kama wote kwenye hiyo nyumba unaambiwa, bodyguard anasimama nje kama hivi. Mtoto wa rais anamwambia take care ya vitu vilivyopo kwenye gari, anaenda ku take care vitu vilivyopo kwenye gari. Ghafla bin vu, Raj na mtoto wa rais wanaingia kwenye hili jumba. Raj anaingia anashangaa, wow, nyumba kubwa sana, chandelier ni pazuri jamani, ni pazuri. Oya oya, bonge moja. Ina maana unataka kuniambia nyumba yote hii ni yako? Yaani nyumba yote hii ni yako, sio ya mshua? Sio kweli, sio ya mshua?
Hii yote ni nyumba yangu.
Hongera sana, una nyumba kali.
Naweza nikakuletea kinywaji chochote?
Kinywaji tena? Hapana, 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 nimetosheka.
Naomba nikwambie tena, we ni handsome jamani. Lazima vidada vitakuwa vinakulilia huko mtaani. Yeah.
Unanifanya naona aibu yani unavyonisifia sifia. Asante sana kwa kunisifia. Sema mi sio mtu wa watoto sana, yani mi ni mtu fulani ambaye sipendi wanawake yani.
So Unapenda mwanamke wa aina gani?
Napenda mwanamke ambaye anajitunza, sio mwanamke ambaye anatoka sana out, anacheza cheza juu ya meza, anaongea ongea sana. Nataka mwanamke mkimya, anayesikiliza zaidi.
Kwa hiyo mi ni mwanamke wa aina gani?
Kiukweli we sio mwanamke wa type yangu kabisa, japokuwa we ni mzuri sana, ni mtu fulani hivi mwenye malengo makubwa, unaonekana ni mwazi, alafu kingine ni we una roho poa sana, we una roho ya utoaji sana, na kitu ninachokipenda kutoka kwako, una akili sana, alafu uko tofauti na wanawake wengi, kwa sababu wanawake wengi sio watu wa kupenda siasa, lakini wewe uko pia kwenye siasa.
Asante kwa kunisifia. Ngoja nikabadilishe nguo. Sasa hivi unaweza ukakaa hapo, just chill hapo, relax, angalia TV inakuja.
So siku nyingine mwanetu Raji anaenda kufanya shopping akiwa na Ciara. Hapa kwenye shopping wanatupotezea muda, ngoja nipeleke mbele tuende sehemu za maana maana. Kwa hiyo wewe ni BK?
Ndiyo.
Oh my God. Kwa nini sasa wewe BK hadi sasa hivi?
Nilikuwa tunasubiri kupata mwanaume sahihi. Unajua mi naogopa kuchezewa, kuachwa na nini.
Mi nakupenda sana sana na nakuahidi nitakuwa nawe forever.
Wanaume ndo mlivyo, mkitaka jambo lenu.
Walai nakuapia, yani mi na wewe dam dam milele, siwezi kukuacha, amini kwamba kweli kabisa nakwambia, sitakuchezea Ciara, lazima nikuoe mwanamke. Yani umenifanyia vitu vingi sana. Na mshikaji wakati huo anaongea hayo maneno, kumbuka analia, yani mshikaji umemwona analia hadi michozi inamtoka akiwa anaomba apewe vitu fulani hivi na mtoto Ciara nini. Sijui kama huyu mtoto atachomoa kwa michozi hii. Geuka basi niangalie Ciara, wewe ndio utakuwa mwanamke wangu wa mwisho. Yani baada ya leo sitapenda tena mwanamke mwingine, amini kwamba Ciara. Mshikaji anajilizaliza hapa nini, mwisho wa siku mtoto anaingia line anambless mshikaji. Kabla sijaitwa ofisi za BASATA, naomba tuelekee sehemu nyingine. Mtoto wa rais anakuja kula dina na familia ya Raj.
Mama, umepika chakula kizuri.
Kiukweli katika marais wote ambao hii nchi imekuwa nao kutoka uhuru hadi sasa, baba yako anaupiga mwingi mwe. Mwe baba yako anaupiga mwingi we mtoto.
Asante kwa niaba ya baba yangu. Mama, naomba niruhusu niondoke.
Haina shida mama, yaani usiofu hapa, kuja muda wowote uje hapa, hata Raji asipokuwepo hapa ni kama kwenu.
Hii ni cheki ya milioni 50, utanunua chochote kitu.
Hey, we mtoto we, milioni 50 mwe, ayololololo. Hey.
Eva, hii ni cheki ya shilingi milioni 10, utaitumia kubadilisha nywele, kucha, you know. Asante.
Ndaka fijo Beyonce, Kiara akulindirire.
Asante mama, naondoka. Bakini salama.
So baada ya mtoto wa rais kumwaga mapesa kama yote, anawaaga hapa, wanakula mahag kama yote hivi, alafu anateleza na Raj, wanaelekea kwenye nyumba yake. Siku zote hizi ambazo Raj alikuwa na hang out na mtoto wa rais, mtoto wa rais alikuwa hajamtongoza Raj. Sawa. Siku ya leo ndo mtoto wa rais anamwelezea Raj hisia zake.
Raj, najua tamaduni haziruhusu kwa sisi watoto wa kike kuelezea hisia zetu, ila we mkaka, nimetokea kukupenda sana sana Raj. Naomba nielewe Raj.
Mtoto wa rais anamkamata Raj kwa kono lake la kushoto, ananyanyua sura yake kisha ananena,
Unaonekana kama hauko comfortable.
Sio kwamba siko comfortable wala nini, ni vile tu yani nimechanganyikiwa, yani sijui ni kujibu nini.
Mimi ndo nishakupenda Raj.
Naomba unikubalie tafadhali. I'm in love with you. Niambie kitu kizuri, Raj.
Mi hata sijui nikwambie nini, sijui nikwambie nini. Nimechanganyikiwa, yani ni ghafla sana, umenishtua sana, nashindwa kufanya maamuzi kwa sasa. Oya, bouncer kama amemind hivi anazunguka kwamba huyu jamaa boya nini? Yaani mtoto anamuelewa, mtoto wa rais anamuelezea hisia zake, lenyewe linasema eti nimechanganyikiwa. Jamaa boya nini huyu? Baada ya hapo wanapiga stori nyingi sana wakiwa nje. Mwisho wa siku mtoto anamwambia naomba twende ndani nikakuonesha kitu. Raji anaingia straight hadi ndani. Mtoto wa rais anamwambia Raji, nifuate ninakoelekea. Raji anafuata hatua za mtoto wa rais. Ghafla wanatokea kwenye chumba chenye bonge moja la kitanda. Kwa nini umenileta chumbani?
Well, kukuonesha ni jinsi gani nakupenda, Raj.
Nakupenda pia. Ghafla mtoto wa rais anamchapa Raj kisi moja mujarab. Mikono ya Raj inaambaambaa kutoka kaskazini hadi kusini mwa mgongo wa mtoto wa rais, huku mikono ya mtoto wa rais pia ikiwa inaambaambaa kwenye gongo la Raj. Peana makisi fulani hivi ya kutosha. Mara ghafla t-shirt ya Raj inatolewa, inatupwa chini. Session ya massage inaendelea, mikisi kama yote, wanadropishwa kwenye bed la Versace. Kitanda kimeagizwa kutoka nje za nchi. Kabla BASATA hawajatufungia, twende kwenye sini nyingine. Mtoto wa rais inaonekana amekuwa yuko kwenye ukame kwa muda mrefu, ametoka kukiwasha chumbani, anafika sebleni, Raji amekaa amepumzika. Mtoto wa rais anamdandia tena kwenye ngazi. Tuna forward pia pati hii. So kesho yake Raji akiwa na furaha ya hali ya juu anaenda anamchukua mpenzi wake Siara, anamwambia twende nje, kuna bonge moja la surprise nimekuandalia. Umeniandalia nini? Kuna bonge moja la surprise. Wanaenda hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanafungua geti kutoka nje hivi, mtoto Siara anaona bonge moja la gari nyeusi Benzi, anamwambia ya, nimenunua Benzi mpya, achana na ile gari yetu iliyokuwa inatuzimikia zimikia mara kwa mara, ilikuwa inachemka pasi na sababu yoyote. Mwanetu Raji anakuja na mshikaji wake wa karibu kabisa wa kuitwa Bob. Wanaendelea kucelebrate hapo, wanapop ma champagne. Wakati wanaendelea kucelebrate ujio wa gari mpya town, mpenzi wake Raj wa kuitwa Siara anamuuliza,
umepata wapi hela za kununua hili gari ghafla hivi?
Okay, hili gari nimenunuliwa na mtoto wa Rais Beyonce.
Unasemaje?
Baby, hauna furaha? Niko na brand new Benzi jeusi 6 cylinder, inateleza nyeupe 0 kilomita.
Raj, haiwezekani mtu akakupa gari kirahisi rahisi hivi. Anataka nini kwako? Anataka nini yule mwanamke?
Baby, acha kuwa na mashaka, mimi nishakwambia moyoni mwangu uko wewe tu, mimi siwezi kukusaliti kwa mtu yoyote. Alafu yule ni mtoto wa rais, ni matajiri kwao, wana hela nyingi. Hii Benzi kwao si kitu chochote baby. Mbona unakuwa na wivu wa kibduanzi? Chill, chill, relax. Mimi wako tu forever. Mwanetu hawezi kukuacha. Bobu anachagiza kwa pembeni, anapambiza. Hao ndo marafiki tunawahitaji. Ana seal deal kwa kumchapa mtoto kisi moja mujarab, mzungusha upande wa pili wa gari, wanaenda kupiga misele. So upande wa pili mtoto wa rais Beyonce anakutana na marafiki zake wawili, ma BFF wake, anawaelezea ni jinsi gani ameishiwa power kwa mshikaji fulani hivi ambaye anatokea kwenye familia ya kawaida anaitwa Raj. Marafiki wa Beyonce mtoto wa rais wanamuuliza, huyu jamaa ambaye umeishiwa power kwake ni yule mshikaji ambaye mlikutana naye supermarket siku ile, anaitwa Ranini sijui Raj, ndio ndo huyo huyo. Wanakuwa disappointed kichizi kwa sababu Raj anatokea kwenye familia ya kawaida, sio rich kid kama wao. Kwa hiyo wanamwambia Beyonce, bana unatuzingua bana. Sasa ndo nini yani, piskali kama wewe unaenda kudate na Raj, kuna watu wenye nyadhifa mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa kibao wanakutaka wewe, unaenda kufall in love kwa mshikaji wa kawaida kama yule. Beyonce anamtetea, anamwambia bana, moyo ukipenda ndo umependa, mi ndo nishampenda na yule ndo mtaendelea kumuita shemeji. Wana mind, wanamconvince pale aachane na hili wazo, anakataa, anasema yeye amefall in love kwa Raj. Siku nyingine tena Beyonce anatimba nyumbani kwa kina Raj.
Kwenye hii nchi ukitaka kufanikiwa lazima uwe na connection. Yaani kutoka hawa baba hao wamefariki, ndugu jamaa na marafiki wote aliokuwa anawasaidia walitutenga. Ilibidi nipambane sana kuhakikisha kwamba watoto wangu wanakula, wanavaa, wanaenda shule. Mani aloni, mimi kama single mother. Usihofu mama yangu, Nitaongea na baba, atakupa dili la kufanya kazi na serikali. Ejoba, ejoba. He, nitashukuru sana mwanangu. He, we mtoto na roho nzuri mwe. Nitafurahi sana mwanangu Raji akikuoa.
Wakati mazungumzo kati ya mtoto wa rais na mama Raji yanaendelea, Raj anaingia ghafla akiwa na mpenzi wake wa bei ya jioni. Anaingia kuharibu mambo. Mpenzi wake anawasalimia za mchana jamani, wanamkazia. Wanaonekana kabisa kwamba wamemind, oya, sisi tunaongea na mtoto wa rais, wewe unakuja na mtoto wa mkulima. Raji unayumba. Jamani, naombeni nimpeleke baby mara moja room, alafu nitakuja tuongee.
Raj.
Ya?
Naweza nikaongea na wewe mara moja?
Sasa hivi?
Ndiyo, sasa hivi. Kwa nini? Twende nje tukaongee na mazungumzo na wewe.
Baby, kaa hapa, kaa hapa kwanza. Nikaongee naye afu nakuja kukuchukua. Mtoto wa rais anatoka nje kwa hasira, bodyguard anampokea koba. Ndani mama yake Raj na mdogo wake Raji wanamwangalia Siara kwa macho fulani hivi ya husda, ya chuki ndani yake. Hadi mwisho wa siku Siara anamwambia,
jamani, nitamsubiri Raj nje. Naomba niende nje.
Anaondoka kuepuka dhahma. Sura ya mtoto wa rais inatokota kwa hasira. Ehe, ulikuwa unasema?
Raj, umenikera sana. Yule ni nani? Yule ni nani Raj unamleta mbele ya mamako unamtambulisha eti wewe usiana tuondoke nani? Umenikera sana. Yule ni nani?
Beyonce, punguza jazba. Kwa nini una paniki sasa? Nilikwambia kabisa kwenye maisha yangu kuna mtu ninaye. Sasa hivi una act kama hujui kama nina mtu kwenye maisha yangu.
Unanichukulia mimi kama zwazwa. Kwa hiyo mimi ni yule mwanamke ambaye utalala naye, utamtumia na utamwacha, sio?
No, no, usifike huko.
Kwa hiyo lengo lako lilikuwa ni kulala na mimi tu, sio?
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza, lakini ilibidi nimtambulishe mpenzi wangu. Yule ni mpenzi wangu, ilikuwa lazima tu nimtambulishe kwa hadhi ile, yeye kama mpenzi wangu. Kula kofi moja pa! Wakati Raji akiendelea kuona nyota na mbaramwezi, mtoto wa kike anaamua kuteleza like shwa, ondoka na walinzi wake kwa hasira sana, akiwa amefura kweli kweli. Aj anainua macho yake atazame milima, anainua macho yake amtazame Siara, anamuuliza, ina maana umesikia kila kitu?
Ndiyo, nimesikia kila kitu.
Oh no. Baby, I'm sorry. Nilishindwa kujizuia. Nilifika kwake, akanitega, akanikiss, nikajikuta tu nimelala naye. I'm so sorry. I'm sorry.
Niache, naondoka. Tutaonana kesho labda. Saizi nina hasira.
Baby. Oh. Kwa ndani bi mkubwa wake Raji ana hasira kweli kweli hadi komwe linawaka.
Yule kinyago wako yuko wapi?
Ameondoka. Nimemwambia kila kitu, nimemwambia ukweli wote, amepata hasira. Ameondoka. Siara pia alikuwepo pale, nimemwambia ukweli. Wote wamenimind. Kanipiga bonge la kibao, kaondoka.
Una hata haya, hujui unataka nini kwenye haya maisha.
Oya, usinisemeshe kama hivyo mimi. Wewe ni mtoto mdogo sana. Huwezi kuniamulia mimi kipi cha kupenda, kipi cha kukiacha.
Bora mdogo wako akuchagulie, maana hujui unachokitaka wewe.
Najua ninachokitaka mama.
Nongi, hujui unachokitaka Nongi.
Najua ninachokitaka kutoka siku ya kwanza na nishawaambia humu ndani, mtu ambaye mimi nampenda kwa dhati ni Sisi. Na wewe dogo Iva na minywele yako hiyo, uache kunifuatilia.
Ukiendelea na huo msimamo wako utakuja kufa maskini, nakwambia, kwa hiyo misimamo yako ya ajabu ajabu. Mwanangu Bobby, jaribu kuongea na mwenzio mwe.
Mama, nishaongea naye mara kibao kuhusiana na opportunity ambazo atazipata akidate na mtoto wa rais, lakini hajawahi kunisikiliza mama. Lakini nitajaribu tena kuongea naye, ngoja nikamsanue tena.
Herolie. Ila shetani mbaya jamani. Yaani mimi nimeshapata kaunafuu, tumepata na mtoto wa rais anampenda mwanangu. Mwanangu anaenda kusikiliza mtoto wa ajabu ajabu huko mweusi ti Siara sijui ndo anampenda. Hapana, sitaki kumuona humu Siara. Sitaki kabisa kumuona Siara humu ndani.
Mtoto wa president anarudi kwake, anakutana na marafiki zake, anawaelezea kuhusiana na mkasa uliomkuta, anawaambia Raj Anamuumiza, anamtesa, yuko na kidem fulani hivi kinaitwa Ciara. Marafiki zake wanamwangalia, wanamwambia tulikuonya kutoka mwanzoni kudate na hawa wakaka wasio na future. Haya sasa amekukuta kukukuta, anaondoka kwa hasira, anamwambia mimi naenda zangu kulala ndani na hasira kama nini. So siku inakuwa imeisha hivyo. So kesho yake Raji amechill home, anasoma gazeti kwenye nafasi za kazi na matangazo ya vifo. Mamake anaingia ndani, anamwambia Raj,
naweza nikakaa tuongee?
Ya, kaa tuongee. Anasogea hivi, bi mkubwa ana sit down, wanaanza kupiga story sasa kuhusiana na future ya mtoto wake.
Mwanangu Raji, au jioni kama wewe ni mtu mwenye bahati sana kutakwa na mtoto wa rais, mtoto wa rais mwenyewe, wana hela sana kwao, wana mamilioni ya mamilioni ya pesa, watatuokoa kimaisha, watatutoa kwenye huu umasikini. Au jioni kama una bahati wewe Raji wewe?
Raji asemi kitu, anakula buyu. Anaendelea kufungua gazeti, anasoma. Bi mkubwa wake hakati tamaa, anaendelea kumpa somo.
Raji, mimi ni mama yako Raji. Nimeona mengi kwenye haya maisha Raji. Nimepitia mengi, nimeteseka kukusomesha mimi mama yako kama single mother. Leo hii wewe unakuja kuniangusha, bahati inatudondokea kama hii, tunapata unafuu wa maisha, mtoto wa rais anakutaka, lakini wewe unajikuta eti unampenda Ciara, eti Ciara sijui nini. Ciara atakupeleka wapi Raji? Ciara atakupeleka wapi? Ciara hajawahi kutupa hela kabisa mule ndani, lakini huyu mtoto wa rais mara anakuambia mama shika milioni 50, mara anamwambia mdogo wako shika milioni 10. Tutapata wapi mkwe kama huyo Raji? Raji, naongea na wewe Raji.
Mama, samani kama nitakuwa nakukwaza, samani kama nitakuwa nakudisappoint, lakini Ciara ndo mwanamke ambaye mimi nampenda, Ciara ndo mwanamke wa maisha yangu, Ciara ndo mwanamke ambaye mimi nitamuoa mama. Mamake Raj haamini anachokiona, haamini anachokiona, anamtazama mtoto wake alafu hasemi kitu yoyote ile, yani anamwangalia alafu anaamua kusepa tu kwamba nisije nikampiga makofi bure kupata hasira. So Raj yuko na Bobby kwenye gari wanapiga story mbili tatu. Oya mwanangu, si wote ni wanaume ujue, lakini Beyonce ana hela mwanangu. Beyonce atabadilisha maisha yako mzee. Stick na Beyonce. Oya wewe na bi mkubwa msinichanganye sawa? Mimi nishafanya maamuzi yangu, nitakuwa na Ciara. Mimi nitakuwa na Ciara. Sijui niwaambie mara ngapi kwamba mapenzi sio pesa jamani. Acheni kuzuzuka na pesa. Mimi mtoto wa rais simpendi, simpendi mimi mtoto wa rais. Oya mwanangu Raji, unaniangusha kichizi mwanangu. Mtoto wa rais, tunamzungumzia mtoto wa rais mwanangu, mafursa kibao, ma opportunity kibao mwanangu, yani bi mkubwa wako mwenyewe watamchapa na cheo na vitu vingine kama hivyo, itakuwa unyama. Lakini wewe unakuja kufanya mambo ya kiduanzi, unajikuta una stick na Ciara. Ciara atakusaidia nini mwanangu? Mtoto wa maskini, mtoto wa mkulima yule. Oya, nishaambia mimi huyo mtoto wa rais wenu simtaki. Mimi moyo wangu ushampenda Ciara, nishampenda Ciara, achaneni na mimi mwanangu. Oya, mimi nakuchana ukweli mapema mwanangu, mimi rafiki wa kweli nakuchana ukweli, usije ukaregret mwanangu baadaye. Oya, niache, niache mwanangu, nishakwambia niache. Mimi nishakwambia huyo mtoto wa rais wenu simtaki. Kama vipi wewe ndo muoe huyo mtoto wa rais. Kiendelea mwanangu kuniambia wewe uduanzi wako, nitakushusha mwanangu kwenye hii gari, nitakushusha sasa hivi. Mwanangu unajikuta sikio la kufa usikii dawa mwanangu, unazingua kichizi mwanangu. Sijui huyo Ciara akakupa nini mwanangu, ashakuroga ule mtoto yani. Da, unayumba mwanangu.
Mama, sijawahi kumpenda mwanaume yoyote kama ninavyompenda mwanao Raj. Sijui kwa nini ananifanyia hivi. Sijalala usiku mzima mama. Usiwe na hofu yoyote mwanangu. Raji ni mtoto wangu wa kumzaa, lazima atanisikiza mimi mama yake. Yaani wifi yule kinyago cha mpapule yule Ciara itakuwa kamroga kakaangu, sio bure, itakuwa kamroga. Inawezekana kweli amempa limbwata mwanangu mwe. Yaani wifi, ili penzi mimi nitalipambania, wewe na Raji dam dam milele. Hivi mnajua Raji yuko wapi jamani? Nataka nikutane naye nimwombe msamaha. Jana nilikuwa na mahasira nikamzaba kibao, lakini sikumaanisha nilichokuwa nimeongea jana. I just wanna talk to him jamani. Naombeni niambieni yuko wapi. Wifi, ulikuwa na haki kabisa kumzaba yule mwanaharamu. Hata ningekuwa mimi ningempiga kibao tena na migumi kabisa. Za saa hizi jamani.
Oya, wanampandisha wanamshusha, wanampandisha wanamshusha, afu baadaye mama Raji anamwambia
Salama.
Umemwona Raji leo? Hapana mama, simu yake haiko hewani. Nataka uache kuonana na mwanangu. Uache kabisa mazoea na mwanangu, uache kumtafuta, ikibidi na namba zake kwenye simu yako ufute. Yule ni mme wa mtu mtarajiwa, anatarajia kuoa hivi karibuni. Unajua kuwa yule ni mme wa mtu mtarajiwa? Mchumba wake hataki tena kukuona una mazoea na mpenzi wake, mme wake mtarajiwa. Nataka uache kabisa kuja kwenye nyumba hii. Leo ndo iwe mwanzo na mwisho kwa wewe kukanyaga hapa, mwana Isaya mkubwa wewe. Achana na hii familia, mjawa laana. Toka kwenye hii nyumba. Toka!
Ubongo wa Ciara bado hauamini kinachoendelea, anaendelea kuprocess hizi information huku akitamani hii iwe ndoto, lakini huu ni uhalisia. Anaamua kuondoka, maisha mengine yanaendelea. Ile anataka kuondoka tu, Raj anakuwa anaingia kwa wakati huo, so ni coincidence fulani hivi. Baby, ni aje? Baby. Mbona kanuna? We, nini shida baby?
Raj, ndio mimi ni yatima, ndio hatuna hela kwetu, ndio sisi ni maskini, bado najitafuta, ndio, lakini upendo wangu kwako ni wa kweli Raj, na mimi sikufuata hela kwako. Mimi nilikuja kwako tujipange pamoja, tujenge future, lakini familia yako hainitaki na wewe ushampata mtoto wa rais, achana na mimi.
Baby, baby, nini kina baby? Baby, niache. Nenda kwa huyo huyo mtoto wa rais, niache. Rudi ndani kwa spidi ya kishandu. Jamani, mnaweza mkaniambia nini kimetokea? Mmemfanya nini Ciara? Mama, mmemfanya nini Ciara?
Tutaongea baadaye.
Hapana, tutaongea sasa hivi.
Nishakwambia tutaongea baadaye.
Hapana, hatuwezi tukaongea baadaye, hatuwezi tukaongea baadaye. Mimi naona mpenzi wangu analia, anaondoka, analia, anakimbia. Mmemfanya nini mpenzi wangu? Niambieni kabisa, mmemfanya nini mpenzi wangu?
Bro, kaa chini, tuna mgeni.
Unaniambieje? Unaona kabisa nina mudi mimi ya kuongea na huyo mgeni wenu? Mnaniona nina mudi ya kuongea na huyo mgeni wenu humu ndani? Kwa hiyo mmegoma kuniambia chochote, sio? Mmegoma. Ngoja mimi nisepe zangu.
Ukijaribu kutoka nje ya huo mlango, usirudi tena humu ndani.
Mama, unanitishia. Unanitisha kwenye kuhusiana na hii nyumba. Maisha yangu yote mimi nimekuwa ni mtu mwenye nidhamu, ni kijana good boy na kusikiliza sana mama. Lakini kwa hili hapana. Wanasema mkubwa hakosei, lakini kwa hili mama unakosea sana. Mama, umenikosea sana. Mshikaji anasepa. Raji anapanda ndinga, anaendesha kwa spidi ya ajabu hadi nyumbani kwa kina Ciara. Mtoto Ciara amekaa mwenyewe sebuleni akitafakari muda aliyopoteza kwa kuwa na Raj na matarajio aliyokuwa nayo ya yeye na Raj waishi forever na vitu vingine kama hivyo. Anatokwa chozi kweli kweli. Ghafla Raj anaingia. Ciara, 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 baby, baby, niambie nini kimekukuta? Nini kimetokea? Wamekufanya nini?
Raj, kosa langu ni nini? Kosa langu mimi ni kukupenda Raj. Mama yako kaniambia leo, kasema kwamba wewe unatarajia kumwoa Beyonce mtoto wa rais. Raj, ulikuwa unanificha muda wote. Vile vibenzi kumbe umechumbia.
Baby, mimi kweli kabisa, mimi na Beyonce, mimi na Beyonce ni marafiki tu baby. Mimi sijamchumbia Beyonce. Mimi nitakuoa wewe baby, mimi nakupenda wewe, mimi nataka kukuoa wewe. Hakuna mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine. Amini kwamba baby, chochote walichokuambia kuhusu mimi na Beyonce ni uongo, wamekudanganya. Ni uongo baby. Wale wanazuzuka na viela ambavyo Beyonce huwa anawapa pale nyumbani. Mimi nakupenda wewe. I'm so sorry. Ciara, sorry. Ngoja kwanza nikawawashie moto niwaambie waache mazoea na mpenzi wangu. Nitarudi baby, nitarudi sawa? Nitarudi. Raji anafika kwao akiwa na hasira 5G, anashuka kwenye ndinga hivi, dadake anakutana naye nje, anataka kuzungumza naye mawili matatu. Raji anaondoka, yuko spidi za ajabu, yani hasira inasoma 5G, anaingia hadi ndani kwa ajili ya kumconfront mamake na kumuomba amueleze kinagaubaga nini kimehappen kilichosababisha amlize tamu yake usingizi wake. Mama, kwa nini umeamua kumdanganya sisi? Kwa nini umeamua kumdanganya mpenzi wangu kumwambia kwamba mimi natarajia kufunga ndoa na mtu mwingine wakati unajua kabisa mimi sina mpango kabisa wa kumuoa huyo mtoto wenu wa rais? Kwa nini unafanya hivi mama? Mama, umenikosea sana, umenikosea sana mama. Kwa nini hautaki kukubaliana na ukweli mama, kwamba mimi nampenda Ciara?
Kwa nini nakuwa ngumu sana mama?
Mieka, funga domo lako. Kama umerogwa, mi sijarogwa baba.
Mama, ni nini kimebadilika mamangu? Ni nini kimekufanya umfanyie hivi Ciara? Nakumbuka kuna kipindi Ciara alikuwa anakuja hapa mama, anafua, anapika, unamsifia, anafanya usafi humu ndani, anadeki mama, mtoto wa watu, unasema huyu ndo wife material, lakini leo unakuja unamgeuka, unamwona hafai. Mama, ukumbuki wema wake kabisa. Unachowaza wewe mama yangu sasa hivi na huyu dada ni hela, hela, hela. Hela ndo zimewajaa.
Raj!
Kelele wewe, funga domo lako. Sitaki kabisa kuongea na wewe siku ya leo. Nenda kwa boyfriend wako kule kaolewe. Umekaa kaa tu hapa nyumbani. Umezeeka, tafuta bwana. Achana na shobo na mahusiano ya watu.
Raj.
Anamtazama mtoto wa rais, anatafakari kwa sekunde kadhaa. Anatafakari, anatafakari, anaona mimi naenda kwa Ciara bwana. Mimi sinunuliki. Anaondoka.
Mwanangu ananidharau kwa sababu ya kile kimwanamke. Hivi unafahamu anapokaa yule mwanamke? Tukamwashie moto. Ndiyo mama. Nipeleke sasa hivi. Nipeleke.
Mama yake Raj na mdogo wake Raj wanatimba hadi kitaa ambacho wanapatikana Ciara, mpenzi wake na Raj wanafika pale na ndinga, wanashuka, wanazungumza naye mawili matatu.
We kinyangarata, unasababisha mwanangu Raji siku hizi yani sikilizi hata kidogo. Kila kitu tunachozungumzia Ciara Ciara. Raji anakuwa hafanyi kazi kabisa kwa sababu yako. Asikilizi vitu vya maana, anisikilizi mimi mama yake, asikilizi familia yake. Sasa nakwambiaje, ukome kabisa kuwa na uhusiano na Raji. Mimi nitakufunga. Na connection mimi nitakuweka ndani, nitakupa kesi, nitakupa na ajira ukiwa huko gerezani ikibidi. Sijui unanisikia? Umenielewa? Sitaki kukuona ukiwa na Raji. Tuko sawa mpaka hapo? Ndiyo mama.
Raj akiwa na Ciara na rafiki yake Bobby wanaamua kwenda zao supermarket kwa ajili ya kufanya shopping ya vitu viwili vitatu kwa ajili ya kusolidify penzi lao ambalo limekuwa likipitia misukosuko ya hatari hivi karibuni. Upande wa pili, mtoto wa rais akiwa na gang gang anatimba kwenye supermarket ambayo Raj yuko na mpenzi wake Ciara. Kwa kuwa wao sio milima, wao ni people, sisi ni people, tutaonana. Kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, ghafla Beyonce anawaambia mashosti zake, jamani,
Yule ndo Raj na mwanamke ambaye niliwaambia ananichiti naye.
Wanaonekana wanapendana jamani, cheki wanavyoona shikana shikana.
Sema mwanamke ana sura nzito kama mfuko wa simenti kilo 50. Jamani, jamani, sijawaonesha ili mumtukane mdada wa watu, sawa? Okay. Sasa tuambie utafanyaje sasa? Kwa sababu kwa wanavyoonekana shosti, kuwatenganisha wale ni kazi sana, wanapendana. Wanapenda labda ardhi na mbingu vipasuke. Sidhani kama pesa inaweza ikanunua penzi la Raji jamani. Anaonekana kampenda huyu dada, kampenda kweli kweli, kampenda haswa. Amini kwamba lazima Raji nimpate no matter what.
Raji na Ciara wanapiga hatua kadhaa, piga hatua kadhaa hivi, anapishana na bodyguard wa mtoto wa rais, wana bump hivi kama shoulders. Baadaye Raji anamuona mtoto wa rais, lakini anaamua kumpotezea, anaendelea kuongozana na Ciara wake. Rafiki yake Raj, Bobby, anaonyesha shobo za kutosha kwa Beyonce. Oh, ni aje Beyonce? Ah, kitambo shem.
Huyu ni Lily.
Anajaribu kumpa mkono Lily, Lily anaukataa.
Na huyu ni Delphi.
Ni aje Delphi? Delphi anampa mkono kiroho safi.
Nice to meet you, looking good. Thank you. Huyu ni nani? Huyu ni rafiki yake Raj. Jamani, kuwa nice kwa marafiki zake Raj. Sio vizuri hivyo jamani Lily. Niacheni jamani. Mimi sitaki hata kuwasikia.
Siku nyingine nyumbani kwa kina Raj. Ingia, ingia bana.
Raj, mimi namwogopa mama yako.
Ingia, mama amesafiri. Mama amesafiri bana, ingia.
Raj,
mama amesafiri, nishakwambia ingia bana, kaa hapo. Mama amesafiri, arudi leo wala kesho yani. Kasafiri kikazi.
Kiukweli mi siko comfortable hapa, ni siko comfortable Raj. Na, tuondoke.
Nishakwambia bi mkubwa amesafiri. Humu ndani hakuna mtu. We kuwa comfortable, chill, jiachie. Mama harudi, hakuna mtu. Sikia, ngoja kwanza niende ndani hivi, kuna kitu nikachukue, alafu nikirudi tunasepa, au sio? Hivyo tu yani, chill mtoto mzuri. Toto. Cheki mi macho hiyo. Ah, sha fall in love mie. Si unyama.
Okay.
Alright, fresh. Ngoja kwanza niingie ndani dakika 0 hivi one time, kuna kitu nachukua, nikirudi hivi tunasepa, au sio? Kuna kitu umesahau.
Kitu gani na wewe? Mwa.
Mtoto. Anaondoka. Ile anaondoka tu, sekunde ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kidudu mtu kinaingia. Lango la funguka.
Oh, mambo.
Mdogo wake Raji wa kuita Eve anacheka kidharau, kisha anapiga catwalk fulani hivi za dharau ndani ya nyumba yao, kulia kushoto, kulia kushoto, kisha anamwambia Ciara,
We malaya, umefata nini hapa?
Samahani,
mimi naitwa Ciara. Bibi we, uitwe Ciara, Siaru, Siuru, mimi sijali chochote. Nachohitaji ni wewe kuachana na kakaangu. Mwache kakaangu. Mbona unang'ang'ania hivyo? Mbona king'ang'a? Jamani, utakwi. Sikiza, mi na kakaako tunapendana. Naomba uheshimu hilo, heshimu maamuzi yake. Kwa hiyo unajikuta nani sijui wewe? Unajikuta nani hivi?
Makofi. Kofi tena. Kofi jingine, kula makofi kama matatu, manne, matano, sita. Bro anatokea. Oya, nini kinatokea hapa oya? Wewe dogo vipi? Nini, we kibwengo? Unamfanya nini mpenzi wangu? Oya dogo, nitakuvuruga hilo wigi lako sasa hivi.
Kwa hiyo kaka, unafurahi huyo mpenzi wako anaponitukana, sio? Kanitukana sana.
Haja kutukana wala nini, najua wewe ni kiongo. Wewe na mama wote mna mambo ya ajabu kichizi.
Kwa hiyo umerogwa kakaangu, jamani, limbwata baya.
Usiseme hivyo. Upande wa pili, msafara wa mtoto wa rais unatimba hadi kitaa ambacho anaishi Ciara. Wanafika hadi pale, shuka kwenye mandinga, zama ndani.
Jamani, hii nyumba ina harufu nzito jamani, harufu ya ubeberu ndani ya hii nyumba. Unajua mimi ni nani, sio?
Ndio najua.
Niambie, unataka nikulipe kiasi gani cha pesa ili uache kuzunguka na boyfriend wangu? Unasemaje? Umenisikia. Ni kiasi gani cha pesa unataka?
Zinapita sekunde kadhaa za ukimya na kununiana. Baada ya hapo,
naongea na wewe malaya, unahitaji kiasi gani ili umwache boyfriend wangu?
Bodyguard wa mtoto wa rais anatoa bahasha kwa kono lake la kulia, anampa mtoto wa rais, anafungua bahasha, toa check, anamkabidhi cheki mtoto Ciara.
Hii ni cheki ya milioni 100. Nataka uichukue na utokomee, uachane kabisa na boyfriend wangu. We unadhani vipesa vyako vinaweza vikamnunua kila mtu, sio? Naomba utoke kwenye nyumba yangu sasa hivi, niache na umaskini wangu mwaya, eh? Ha. Unaita hiki kibanda nyumba jamani? Harufu kama niko ndani ya zizi la ng'ombe. Hii nyumba banda hili. He. Sikia, toka kwenye nyumba yangu. Toka kwenye nyumba yangu, toka, toka. Sikia, ukijaribu kunigusa na mikono yako michafu iliyojaa laana, nitakufunga jela, nitakuua, na hakuna kitu chochote ambacho mtu atanifanya. Mimi niko juu ya system. Upo hapo bibi? Mwana Isaya mkubwa wewe. Ondoka kwenye nyumba yangu, ondoka. Ondoka, nishakwambia ondoka.
Msukuma mara ya kwanza, msukuma mara ya pili, msukuma kwa mara nyingine, ananyanyua, pigwa na chungu fulani hivi cha maua katikati ya utosi.
Kaa mbali na boyfriend wangu, la sivyo utajutia siku uliozaliwa.
Anadropisha cheki ya shilingi milioni 100 kwa kiroho mbaya, anaondoka. Ciara analia kwa uchungu akiwa down hivi, damu kama zote zinatoka hivi. Mtoto wa rais anasepa kimya kimya. Raji anapata taarifa ya kilichotokea kwa mpenzi wake Ciara, anaamua kuja hadi kwenye nyumba ya Beyonce kwa hasira sana. Anakuja kwa spidi ya ajabu. Raji ingia hadi nyumbani kwa Beyonce, anasikika akishauti sana,
Beyonce, Beyonce, uko wapi Beyonce?
Na kuchukia kishenzi, na kuchukia sana, na kuchukia kinoma, najutia siku ambayo nilikutana na wewe pale supermarket, najutia siku ambayo tulibadilishana namba za simu.
Wewe unadhani hela ndo kila kitu, unaringia vihela vyako sio? Leo nakuja hapa kwa ajili ya kurudisha kila kitu ambacho umenifanyia kwenye maisha yangu. Niache mimi na mpenzi wangu. Unalingia kigari chako ambacho umenipa, eh? Kibenzi ndo unalingia. Funguo ya benzi hii hapa. Niache Beyonce, niache. Utoto wako wa uraisi ni huku huku. Achana na mimi. Niache mimi na mpenzi wangu tuendelee kuenjoy maisha. Anataka kuondoka, mtoto wa kike ananyosha mkono juu. Walinzi wanamzuia. Anamtazama. Na yeye pia anamtazama. Mtoto anamchapia catwalk fulani hivi zenye dharau nyingi sana ndani yake kwamba we got this country, sisi ndo tuna run hii nchi wewe.
Raj, unadhani baada ya kunitumia, baada ya kulala na mimi, nitakuacha kirahisi rahisi tu unichezee uondoke? Bahati yako nakupenda Raj. Bahati yako nakupenda sana. Kama ningekuwa sikupendi Raj, ningewaambia mabaunsa wakuvunje vipande vipande ufe. Sikia, nitasubiri. Nitasubiri hadi pale ambapo utanipenda pia. Ondoka kwa sasa.
Usiniambie chochote kuhusu mapenzi, usiniambie chochote kuhusu mapenzi. Wewe hujui chochote kuhusu mapenzi. Wewe si ni mtoto wa kishua tu, unadhani kila mtu unaweza kumlaghai ukamnunua kwa pesa zako. Niache, mimi ndo mtu mwenye msimamo. Mimi Raji na Ciara forever. Bora ugali na dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani. Achana na sisi. Niache kabisa Beyonce. Akakusepa, mabodyguard wanamzuia. Wanamtazama. Beyonce mtoto wa rais, nyosha kono la kushoto. Mabodyguard wanamwacha aende. Mashosti wanamfuata mtoto wa rais, wanamkumbatia kumpa faraja kwamba hili nalo litapita mwaya. Mwezi mmoja unapita, Ciara na Raj wanakuwa wanatembea tembea hivi, wao kama wapenzi wanaiona dunia yote iko mikononi mwao. Ghafla kuna gari fulani inapaki, wanatokea vijeba viwili hivi vyenye mijisuti mieusi vinashuka pale ghafla. Wanakuja wanasimama mbele ya Raj na Ciara, wanamwambia Ciara, Ciara, nadhani unanikumbuka sio? Nakukumbuka. Tumekutana tena kwa mara nyingine. Mimi mbona siwafahamu jamani, nyinyi ni akina nani? Kula kofi. Oya, vipi mnampiga mtoto wa kike? Tulia mzee. Haya ya kuhusu. Oya, mwezi mkawa mnampiga mtoto wa kike mbele yangu na mimi nimechili tu. Nyinyi ni akina nani? Ciara. Kisa uko na huyu mtoto mweupe, mkaka mweupe ndo unanisahau mimi, unasahau wema wangu, unasahau tulikotoka Ciara. Mimi mbona siwa wewe usiseme hivyo. Mimi siwafahamu, I swear Raj, mimi siwafahamu. Kofi nyingine, kofi tena, kofi. Sukumana. Oya, mabishano yanaendelea. Huyu jamaa anadai kwamba yeye ni mpenzi wa muda mrefu wa Ciara.
Raji anachezea lungu la kichwa
Down. Ciara ina anashangaa naye, kula kichwa down. Twishwa ndoo moja hivi mujarabu. Piga miguu ya Raj, piga miguu ya Raj, piga miguu ya Raj. Raj anapigwa miguu, anapigwa miguu mshikaji kwa kono lake la kulia anatoa tindikali kwenye mfuko wa suti, anamiminia kwenye sura ya Ciara. Mimina tindikali kwenye sura yake. Ciara piga kelele ile laana. Washikaji wanatimba kwenye ndinga, wanasepa. Baada ya tukio hatarishi sana, Raji anaonekana akiwa yuko ndani ya hospitali, amezungukwa na ndugu zake, dada yake Eve akiwa na rafiki yake Bobby pia na mama yake. Wamekaa hapo, alikuwa yuko unconscious. Mara ghafla mshikaji ana move fingers, dada yake anamwambia mama, mama, amechezesha vidole, amechezesha vidole huku na huku. Amechezesha vidole. Thank God yuko sawa. Wakati wanaendelea kushukuru, Raji anainuka, kitu cha kwanza kuuliza, anauliza kama Ciara yuko sawa au la. Wanamwambia Ciara ndo amesababisha ufike hapa na nini na nini. Wanajaribu kudeny yeye kuonana na Ciara, anang'ang'ania mimi nataka nimuone Ciara, sitakuwa sawa mpaka nimuone Ciara. Baadaye wanaamua wamwite daktari, daktari aje wampeleke straight kwa Ciara. Bahati nzuri Raj na Ciara wote walipelekwa kwenye hospitali moja. So daktari anakuja na hii wheelchair, wanamweka Raj kwenye wheelchair, wanampeleka straight hadi kwenye ward ya Ciara. Anafika hadi ndani alipo Ciara, Raj anaita Ciara, Ciara. Ciara anageuka hivi, mama yangu, sura nzima imeungua kama chini ya chungu babu. Hajawa, dokta, hiki ni nini? Dokta anamwambia mamake Raj kwenye miaka yake yote ambayo amefanya udaktari hajawahi kukutana na case ya binadamu aliyeharibiwa sura yake kama hivi. Huyu mdada alimwagiwa tindikali na hadi sasa macho yake yote yameungana, so hawezi tena kufumbua macho haoni, wala mdomo wake hauwezi kuzungumza kwa sababu lips zimeungana. Kwa kifupi hali ni mbaya kweli kweli. Raj analia kichizi kwa uchungu, inamuuma. Ciara anajifunika sura yake nzima gubi gubi. Raj anarudishwa Wodini kwake kwa sababu daktari anasema Ciara anahitaji kupumzika sana kwa hali aliyonayo, si vizuri sana akiwa amezongwazongwa na watu. So wanaamua kupiga U-turn, wanaelekea hadi kwenye wodi ya Raj alikokuwa amelazwa mwanzoni. Baadaye mtoto wa rais anakuja kumtembelea Raj hospitali.
Hey, karibu Beyonce. Raj anaendeleaje mama? Anaendelea vibaya sana. Yaani miguu yake yote imevunjika, hawezi kutembea, anatembelea wheelchair. Oh Mungu wangu, natumaini atapona. Hadi sasa hivi hajatuambia amepatwa na nini, ila mashuhuda ambao walikuwepo wanasema kwamba walivamiwa na majambazi wakapigwa. Yeye na mwenzie walipigwa sana. Na mwenzie ndio alikuwa na Ciara, yule mpenzi wake Ciara. Ciara nayemjua mimi ndio. So Ciara anaendeleaje? Ciara ndo anaendelea vibaya zaidi, yuko kwenye wodi ya wanawake. Okay, ngoja niende nikamwangalia anaendeleaje. Na mama, kuhusiana na bili usijali chochote, nishaclear kila kitu. Kila kitu nitalipia mimi kwa gharama yangu. Asante sana, ubarikiwe binti mwe. Nitahakikisha Raj anapewa huduma ambazo anapaswa kupewa, na hii hospitali ni moja ya miradi yangu, naimiliki hii hospitali. Hapa ni kama kwenu mama. Ndaga fijo, nashukuru sana. Asante, asante mwaya.
So Beyonce anasepa, anaenda moja kwa moja hadi kwenye wodi ambayo amelazwa Ciara upande wa pili.
Inatia kinyaa yani huo msura. We ni mdogo wa Ciara sio?
Ndio, mimi ni mdogo wake. Unataka nini?
Okay, sikia. Nataka kumpa ofa dada yako. Nataka nimpe ofa ya inatia kinyaa jamani huo msura. Nilikuonya Ciara, nilikuonya sana. Nilikwambia kama unataka kucheza na mnyama, cheza na paka sio chui. Umenichokoza, umejichanganya. Umecheza na mtoto wa chui ukidhani kuwa ni paka, sasa amekuwa amekurarua. Unadhani sijui kwamba wewe ndo umepanga mpango wote huu hadi mimi na tumevamiwa, tumepigwa, nimemwagiwa tindikali Beyonce. Mungu atanilipia tu kwa ulichonifanyia. Mungu atanilipia tu Beyonce, malipo hapa hapa duniani nakwambia. Chozi la mnyonge haliendi bure. Bwana atanipigania Beyonce, Bwana atanipigania. Tulia, nimekusamehe. Nilikupa onyo Ciara, nilikwambia achana na Raj, lakini ukajifanya usikii. Ona sasa yamekukuta haya. Nataka kukusaidia, nataka kukupa ofa ya kukusaidia. Beyonce, niache, niache, ondoka na ofa yako, sitaki msaada wako, niache, niache, toka kwenye wodi yangu, toka wodini Beyonce, toka.
So mtoto wa rais anamwambia Ciara kwamba hakuna kinachoshindikana kwa mwenye pesa, kwa sababu mimi nina pesa nyingi sana na pia babangu ana connections nyingi, tunaweza tukakufanyia wewe upasuaji wa sura, sawa, tukakupa sura mpya, muonekano mpya kabisa, ukawa na identity mpya, sawa, ukaenda kuishi nchi yoyote ile ambayo unaipenda. Kwa upande wa Raji hatutamwambia kitu chochote, Raji atakuwa anajua wewe kwamba umefariki, sawa. Hii itakuwa ni siri ya mimi, wewe na dada yako, ni siri ya sisi watu watatu tu. Unapewa identity mpya, sura mpya na sehemu mpya ya kuishi, na pia nakupa hela kibao za kuanzia maisha. So utachagua wewe, nikuue hapa kwenye hii hospitali for real for real, au nikupe hiyo ofa ya kuishi maisha mapya, second chance. Anaondoka. Je, Ciara atakubaliana na hii ofa ya kumwacha Raj aendelee kuwa penzini na Beyonce huku yeye akienda kuishi maisha mapya sehemu isiyojulikana? Watch out part 2.